Wewe naitwa nani? Kamau wa Kisumu, eh? Unaenda ukisema nikulipe pesa yako, sijui nipatie chupa zako. Wewe unakumbuka vile ulienda kwa TV station zote, ukaenda hadi sijui Citizen TV wakakupigia simu unafanyia interview, Obinna Show, kila mahali, ukidanganyana vile niliwapeleka State House ati hamkupata nduthi. Sasa wewe unaniona nikiwa shughuli zangu, mimi niko na mambo yangu, nilikuwa mambo yangu Mama Lucy Hospital, nimeenda kufanya mambo yangu, ukaniona hapo, duka yako iko hapo opposite Mama Lucy, ukaniita mkiwa sijui na kijana mgani hapo, kijana tu mzuri mpole, mkaniita. I was minding my business, na kwa sababu nilikuwa na watu, mimi nikajua kwanza, kitu ya kwanza nilitaka ni ku make sure, nilihakikisha hiyo duka ni yako. Baada ya kuhakikisha hiyo duka ni yako, nikaambia wale watu wote walikuwa na mimi wakuje wakule, na wale pia nilipata hapo nikawaambia wakule. Ndio mimi sina njia ingine ya kukurivenjia ile mambo ulifanya hiyo time, ukiniharibia jina, ukiharibia president jina, sina njia ingine. So mi nilipata idea hapo, nikasema huyu kijana wacha alipe, na ni, hata ukisikia akipiga kelele hapo, hata sio pesa mingi, hiyo pesa hata haiwezi fika 3,000. Nataka kutuma wengine tena wakuje, na utajua ni mimi nimewatuma. Nikuje niwatume wakuje wakule hapo kwako, wakule alafu wakutumie walipe bill na wa reverse. Ndio ujue maana ya karma. What goes around comes around. With the president invested so much money in that empowerment that you attended. Alafu mnakuja mnapata pikipiki, mnapata kila kitu, mnaenda kunichomea mkitumia jina yangu. Mnataka kunimaliza kisiasa. Si ulikuwa unataka kunimaliza kisiasa? Na mimi shida iko wapi nikumaliza kibiashara? Eh, kwenda huko. Wale walikuwa nakutuma na wale walikuwa nakulipia hizo ma interview sasa. Waambie walipe hiyo bill.